Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Moja ya vitu ambavyo viliweza kushangaza watu wengi zaidi, naweza nikasema ilikuwa ni posti ambayo ilipostiwa na mtu mzima, Simba wa Afrika, na mimi nasema kwamba Diamond Platnumz ndiye Simba, na posti hiyo iliwashangaza watu wengi zaidi kwa sababu tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz pale ambapo anaweza akaposti kitu moja kwa moja kinaweza kikawafikia watu wengi zaidi. Leo hii Diamond Platnumz ana wafuasi au watu ambao wanamfuatilia zaidi ya milioni 9. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa ni watu wengi zaidi. Hao ndio wale ambao wamemfuata, maana yake wamemfollow katika akaunti yake ya Instagram. Bado watu ambao hawajamfollow lakini wanamfuatilia. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba Diamond Platnumz anafuatiliwa na watu wengi zaidi. Moja ya posti hiyo ilikuwa ikisema hivi: Happy birthday my son. Jukumu lako wewe ni kuweza kuwatembezea bakora tu, na swala la pesa niachie mimi baba yako. Hiyo ndivyo ilivyokuwa. Na hapo katika picha hiyo alikuwepo NILLAN, na NILLAN tunatambua kabisa kwamba ni mtoto wa pili wa Diamond Platnumz, akiwa dada yake TIFFA ndiye wa kwanza. Na hivyo hiyo posti ilionyesha moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz anawapenda kinoma noma kinoma noma watoto wake. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Lakini kiukweli tumekuja kufuatilia masuala mazima ya malezi ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiwapa watoto wake. Inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz hayupo tayari, au pia vile vile naweza nikasema kwamba hapendi kuona watoto wake wakipitia shida au karaha yoyote ile, ili hali kwamba yeye bado mzima na ana uwezo wa kupambania ili aweze kuona watoto wake wanapata chochote kile kitu. Na moja vitu ambavyo alisema kwamba hayupo tayari kabisa kuona watoto wake wanateseka, na alisema kwamba in case kama inatokea kwamba wale wote ambao wameweza kuzaa nao wakakubaliana ile swala la yeye kuweza kukaa na watoto, basi moja kwa moja anaweza kuwachukua kwa sababu ana uhakika kabisa ana uwezo wa kuwalea. Kama yeye atakula mlenda, basi amini kabisa kwamba watoto pia watakula mlenda. Lakini pia vile vile kama watoto atachokula yeye Diamond Platnumz, basi na watoto watakula kitu hicho hicho. Ndipo hapo watu wakaja kugundua kwamba Diamond Platnumz kiukweli anawapenda watoto wake, na hapo ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo viliendelea kuonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz pale alipokuwa akielekea nchini Afrika ya Kusini alikuwa akienda kufanya vitu vingi zaidi ambavyo kiukweli vilikuwa vikifurahisha na kuona kabisa kwamba watoto wake pia walikuwa wakienjoy uwepo wa baba yao. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba kwa siku ya jana Diamond Platnumz alitumia muda wake mwingi zaidi pale, kitu ambacho tunatambua kabisa kwamba jana ilikuwa ni siku ya Pasaka kwa Wakristo. Lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba kwa swala lazima la watoto, mtoto hawezi kuelewa kwamba hii ni siku kwa ajili ya Wakristo au Waislamu. Mtoto yeye anaamini kabisa kwamba sherehe ni sherehe, Wakristo Waislamu zote sawa tu kwa upande wa watoto. Lakini Diamond Platnumz pia alitumia siku hiyo kuweza kuzungumza na watoto wake pia vile vile. Tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa sasa yupo nchini Tanzania, swala ambalo limekuwa likitatiza yeye kuweza kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa siku za hivi karibuni, kutokana na ule uvumi ambao unaendelea kwamba Diamond Platnumz huenda akawa amerudiana na Zari the Boss Lady, kutokana na mmoja wa wanafamilia kuthibitisha hilo, lakini pia vile vile kutokana na mambo ambayo yanaendelea baina ya wawili hao. Anaweza nikasema kwamba swala lile lile la janga ambalo limeikumba dunia kwa sasa, ambapo pia vile vile masuala mazima ya usafiri yamesitishwa kwa sasa. Kwa hivyo Diamond Platnumz swala hilo linaweza likawa linamtatiza. Lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz amefunguka na kusema kwamba baba yenu anawapenda sana, na hivyo kwamba Diamond Platnumz anawapenda kinoma noma watoto wake, hayupo tayari kuona wanahangaika. Na mimi nasema kwamba moja ya bahati ambazo ameweza kuzipata Diamond Platnumz kutokana na watoto wake wa South Africa ni kuhusiana na mama yao bidada Zari the Boss Lady, ambaye kiukweli amekuwa ni mpambanaji na yeye. Mimi naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari, ambapo wawili hawa wakaungana na kuishi pamoja, kiukweli kitu ambacho atakitengeneza kila mmoja atashangaa, kwa sababu ni moja ya watu ambao kila mmoja hayupo tayari kwa ajili ya kulala. Wote ni wapambanaji, wote wanaamua kutafuta pesa. Unaona kwa namna gani wanaweza wakapambana na kufika mahali ambapo wanastahili kufika. Huo ndo ukweli wenyewe. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz anaonekana siku zote kuendelea kukionyesha kwa watoto wake. Si watoto wa nchini Afrika ya Kusini tu, lakini hata watoto waliopo nchini Tanzania na mwingine aliyopo nchini Kenya ambaye ni Nasibu Junior, mama yake Tanasha, ambao Diamond Platnumz na mama yake Nasibu Junior wameachana siku za hivi karibuni. Lakini ukaribu ambao unaendelea baina ya Diamond Platnumz na Zari ndio ambao unaleta mashaka makubwa.
Kabisa kwa mashabiki wake. Hivyo basi drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako yanayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV. Asante sana.